Bwana, hii ndiyo countdown ya Max wa Harmonize, mjomba mchumari bwana. Basi hii ni Planta Media pamoja na One Touch, tunakuletea hapa listi kamili kabisa ambayo itakuacha wewe mdomo wazi. Unajua Harmonize ametoka na wasichana wengi sana, na ukizingatia watu ambao wamewajua ni wale maarufu tu, lakini kuna wasichana na listi kubwa sana. Unajua anamkimbizia Diamond eh?
Anamkimbiza kabisa, lakini hawezi kumfikia Diamond kwa sababu Diamond ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa siku zote.
Tunaangalia range ya miaka ya Diamond na range ya miaka ya Harmonize.
Ndio.
Ukiangalia takwimu zao basi ni dhahiri kabisa inaonyesha kwamba anamkaribia kwa sababu
Mm. Mm.
wanawake jumla waliotoka nao Harmonize mpaka sasa hivi wanafika 12,
Mm. Ya, wanafika 12.
na wanawake ambao wametoka nao Diamond wako 23.
Mm.
Maana yake ni nusu yake.
Ndio.
Ndio watu tunasema amemkimbiza, anamkimbizia like father like son.
Kabisa. Amemkimbiza kweli. Kabisa kabisa, anafata mfumo ule wa kakake anaofanya.
Basi bila kupepesa macho tuanze kukuangazia mmoja baada ya mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Bwana, unajua katika kuadhimisha miaka fulani ya Harmonize ambayo kipindi kile kabla hajatoka WCB alienda Mtwara kule kama unakumbuka, na avyoenda Mtwara tukakutana na mwanamke mmoja wapo wa kwanza kabisa wa Harmonize ambaye ndio alikuwa kama blanketi lake wakati wa baridi usiku kabla hajatoka nini, na mwanamke huyo aliojiwa na Wasafi Media kabisa na akakiri hilo.
Kabisa. Mm. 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 Eh. Eh, bwana. Mm.
Basi huyo mwanamke kama unavyomuona kwenye picha hapo, kwa kipindi kile ndio ilikuwa level za Harmonize bwana. Usianze kucheka, usianze nini, na baadaye tunasema maskini akipata matako uliambwata.
Ah.
Alivyoenda town basi akaamua tu kujichinjia baharini bwana, akaanza kutoka na mastaa akamwacha kule wa Mtwara.
Mm. Mm. Mm.
Wewe naye ukitoka kimaisha unamwacha mpenzi wako sasa.
Ah, inategemea. Kama kwa level ambayo anatembea na Harmonize wa kwanza, hata mimi mwenyewe nakimbia.
Bwana shemeji, popote ulipo nadhani unasikia mumeo bwana Wantachi anakuua huko anakukataa. Basi tusiwachoshe watazamaji wetu, twende kwa mwanamke wa pili.
Kabisa.
Huyu ni baada tu ya kutoka ngoma ya Yola, kesho, ngoma ya bado, basi jina likapaa likaenda mawinguni kabisa.
Mm. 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 Anavimba naye kwenye gari, mara opo za hoteli.
Basi huyu mwanadada anaitwa Wolper.
Eh.
Mwanadada anaitwa Wolper, na mwanadada huyu sifa yake kubwa kabisa ni kuwatoa mastaa. Kama ulikuwa hujui hilo. Yaani mastaa wote ambao wanakuwa chipukizi wanapitia kwa Wolper, wanazidi kuwa mastaa.
Bwana.
Yaani anaanza kuwa star, anapitia kwa Wolper, afu anaendelea kuwa star.
Eh. Wacha.
Ushanisoma?
Ina maana nyota yake nzuri ile.
Yaani ukiangalia wakina Yankila wamepita, wakina Harmonize wamepita, wakina Rich Mitindo ndo kama unavyoona sasa hivi.
We. We.
Yaani wanazidi kupea, wanazidi kupaa. Na ndio mwanamke wa kwanza kabisa kumfanya Harmonize amwimbie ngoma kama unaikumbuka.
Basi niambie. Ah, bwana, kumbe ukitaka connection lazima kwanza uanze na Wolper bwana, ukitaka kuwa star.
Yule ndo mwanadada mwenye nyota yake. Yaani akitoka Wema basi kwa kuboost wasanii basi ni anafata Wolper.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hilo alifichiki, alipingiki. Ni mwanadada mwenye nyota kali sana, mwenye nyota nzuri sana. Yaani hilo swala kwamba bila kwa manzila bila nani lazima utoboe.
Bwana. Eh.
Bwana, mwanamke wa tatu huyu ndo mwanamke ambaye amemfanya Harmonize amepea juu na kuendelea kusonga, au sio?
Mm.
Huyu bwana nasikia alienda kuperform naye kwenye, yani alienda kufanya show kipindi hiko.
Ndio. Ndio.
Huyu mwanadada yuko Zanzibar, ni raia wa Itali huyu, lakini familia yake iko pale Zanzibar.
We.
Basi alivyoenda kufanya show katika birthday yake, mwanadada akamuelewa, kumuelewa zaidi, basi wakayajenga, kuyajenga wakawa wapenzi bwana.
We. Akamuelewa Konde Boy. Bwana.
Basi ya kutokea akatokea, basi mpaka akawa pamoja.
Mm.
Lakini mwanadada huyu ndo mwanadada ambaye amemshika mkono Harmonize toka anatoka Wasafi na kujitafuta, yani kwamba kujo lile tembo sasa, lile tembo kujitunisha.
Bwana. Kabisa kabisa.
Yani mwanadada ndo amesupport. Yani kila mafanikio mwanaume nyuma yake anasema kuna mwanamke. Katika listi yote ya Harmonize mimi naweza kusema mwanamke wenyewe ni Sara.
Mm, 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 mm. Bwana.
Ushalisoma? Yani mwanamke mwenyewe ni nani? Ni Sara, ambaye huyu amemshikisha kumpa matumaini.
Sala.
Nasikia baadhi ya mafaili ya hela amemwekea yeye, amempa mkono.
Eh. Ah.
Yani huyu Sara ndo alikuwa ndo kondegang yenyewe. Yani huyu ndo konde girl.
We.
Baada ya Konde Boy huyu ndo alikuwa Konde Girl. Ana she's deserve kiukweli.
Kabisa kabisa na deserve dada. Afu ukiangalia amempa mbinu nyingi sana za kibiashara, jinsi gani unabidi ujiendeshe katika biashara. Ni mdada ambaye alomtoa katika ujinga harmonize, lakini harmonize uhuni, unajua huwezi kuacha tabia yako ya asili. Harmonize
Ila za ndani wanasema kwamba Sara ndo alianza kuzingua kwa Harmonize. Yani kabla mambo mengi haya, kipindi kile kile nadhani yuko WCB kabla hajatoka.
Ndio.
Walikuwa wanasema bodyguard yule wa Diamond Mwarabu Fighter alikuwa pika pakua na Sara bwana, unajua zile. Lakini pale pale pia wanasema Salamu alikuwa ananyapia, mara anatakana, ndo chanzo cha Salamu na Harmonize kugombana, wanasema sio issue za bangi, sio issue za nini.
Bwana.
Lakini pia hiyo issue kubwa kabisa kwamba Harmonize alikuja kumind, sawa, ametoka na Mwarabu Fighter, kwa nini mtangaze?
Ndio.
Unakumbuka kuna kipande Diamond aliimba, ujue alikiimba kabisa, ushanisoma.
Kabisa kabisa.
Harmonize akawa amechukia, akaona hata kama matani sio katika mapenzi, ushaona.
Amemind kabisa, yani wakagombana kabisa.
Ehe. Kwa hiyo baada ya hapo Harmonize akaonekana kwa nini anamganda kati amechitiwa, basi itakuwa Harmonize anafuata pesa kwa Sara, ushanisoma. Basi kilichokuja kutokea Harmonize naye baadaye matukio baada ya matukio, baada ya kujipata matukio kwenda mbele bwana, unajua zile.
Ndio. Kwa hiyo nataka uniambie bwana Planta kwamba jamaa yetu akunjuki vizuri kitandani au vipi?
Hizo za ndani, lakini kiuhalisia wa Makonde wanasifiwa bwana katika mapenzi, hususani ndio unakuta anatoka na wanawake tofauti. Nadhani wangekuwa hawaridhiki basi wangetoa, kwa sababu mwanamke huwaga anajiachia na kitu ambacho anakitaka mwanamke ni iko.
Ndio.
Umeona, angekuwa anajiachia angetoboa. Twende kwa mtu wa nne. Huyu pia anaitwa Nicole Jobel. Mwanadada ameishi sana South Africa, lakini kwao kabisa nani ni Iringa, ni mwanamitindo mdada na ana maduka maduka sana. Yeah.
Anafahamika sana huyo.
Ehe, kwa hiyo kama unakumbuka kuna ngoma moja walienda kushuti inaitwa Bedroom.
Anaitangaza sana East Africa. Ya.
Lile umbo nadhani hata
Huwezi toboa bwana mwandishi.
yani kwa mwanaume yote ambaye anakula, anavaa, anafanya mazoezi, analala kwa wakati, anakula lishe bora, mlo kamili, una hisia, huwezi kutoboa.
Ndio. Unaanzaje kutoboa?
Huwezi kutoboa.
Huwezi toboa hata kidogo.
Ushanisoma. Kwa hiyo mjomba Mchumari alihadaika, wanyo Waswahili wanasema alihadaika. Umeona?
Ndio.
Na kama unakumbuka shooting ilikuwa siku mbili lakini walikaa wiki. Bwana dada Sara, kuna clip ili trend sana Instagram, anaenda kugonga hotelini kabisa. Ngenge ngenge ngenge, tifungueni. Watu wanakula burudani.
Vipi?
Akaona mbona ameniaga siku mbili za kwenda kushoot lakini wiki inapotea, unajua zile. Wiki inakatika.
Kumbe watu walikuwa kwenye mzigo bwana.
Kumbe watu wanapika na kupakua. Ushanisoma. Kwa hiyo moja wapo ya tukio ambalo lilifanya Sara pia aondoke katika matukio mengi mengi, yani tukio baada ya tukio, ili la mwanadada Jobel, au sio, Nicole.
Ndio.
Na ukiangalia pia Sara alikuwa amezidiwa kila kitu, yani kasoro pesa tu, unajua zile.
Bwana. Bwana.
Lakini kuanzia physical appearance na mionekano mingine yote, Sara alikuwa tu, yani amezidiwa kila kitu kasoro pesa.
Kasoro pesa.
Ushaona, tusiwagombanishe sana. Watu wengi wanajua nadhani kwamba Harmonize ana mtoto anaitwa Zuu, na watu wengi mpaka sasa hivi sura Mama Zuu hawaijui.
Kabisa kabisa. Hawajui hata kidogo.
Wachache wanaifahamu, lakini wengi wao hawaijui. Ushanisoma?
Lakini sisi tutakuonyesha leo kupitia katika platform zetu hizi hapa mbili. Utaiona picha ya Mama Zuu live leo.
Umeona? Lakini Mama Zuu alikuwa kama amefichwa hivi, na ndio maana hakuwa anajulikana. Ushaona? Kwangu mimi Mama Zuu ni mwanamke wa kawaida, kawaida sana.
Ndio.
Na ukiangalia range ambayo Harmonize amepata mtoto mpaka akaamua kuja kumtoa na Sara, ndo kitu kimoja wapo kingine pia Harmonize alichokuwa katika interview alichokuwa anadai yeye kuachana na Sara kilikuwa ni hiko kwamba alikuwa anaona hii ni damu yangu, kwa nini naificha?
Ndio.
Ushanisoma, kwa nini naificha?
Ndio, ndio.
Ushaona? Na watu wengi unajua walikuwa wanambeza Harmonize hana kizazi, kama unakumbuka, sio nini nini.
Yeah, of course, of course.
Inamchoma wakati mtoto tayari nao, au sio? Kwa akaamua kumtoa. Sasa katika kumtoa Sara kuja kujua akaona kumbe umezaa, kwa sababu ukiangalia mtoto ni mdogo. Maana yake yule mtoto amempata kipindi yeye yupo na Sara katika mahusiano.
Kabisa kabisa.
Ushaona? Kwa hiyo sijui Harmonize alihadaika nini kutoka na yule mwanamke, kwa sababu ni muda ambao yuko na Sara, ametoka kuachana kina Wolper, afu akatoka naye yule.
Ndio.
Ushanisoma? Kwa hiyo kwangu mimi tusiongele sana, hao ni wazazi tayari, tusiongele sana na mtoto wa sehemu hiyo nasema.
Ni wazazi.
Kuna Mrembo kama unakumbuka, huyu ni mwanamke mwingine ambaye Harmonize amepita.
Alitrend sana huyo mrembo.
Imetrend kinoma noma, lakini cha ajabu mpaka dakika hii picha zake waombea wote mjini wameshindwa kuzipata.
Mno mno mno. Lakini sisi leo tutakuonyesha ndani ya platform zetu hizi utaweza kumuona huyu mrembo.
Yeah. Sasa la kustaajabisha tu, huyu mwanamke alijichora tattoo ya Harmonize, ushanisoma. Baada ya kujichora tu tattoo ya Harmonize, basi Harmonize akaamua bwana kujibless, kujizingatia, akaona mwanamke ameshow love bwana, na mimi ngoja ni show love, au sio?
Ndio.
Yaani upendo juu ya upendo anasema.
Aya, akamtengeneza.
Basi Harmonize nakumbuka aliandika katika Instagram yake kwamba nitafutieni huyu mwanamke. Na kweli mwanamke alitafutwa, akawa DM, akapata mawasiliano yake, basi akawa mawasiliano private, au sio? Baada ya kuwa mawasiliano private, basi kilichokuja kutokea, Harmonize alimuita hotelini yule mwanamke. Mara kwanza alimuita pale Konde Village, wakaongea, akaonyesha nini katika peji zake, unajua, akaonyesha tattoo zile, lakini baadaye za ndani kabisa kwamba alimuita hotelini.
Eh bwana.
Hotelini anamuita kufanyaje? Kumpa zawadi yake. Basi yeye kwa sababu ameshow love, basi naye amemuonyesha upendo vile vile, unajua zile.
Hamna kitu. Ashajua kwamba nini ambacho anachomaanisha.
Basi akampa yake. Nadhani alichopewa yule mwanamke ndicho alichokuwa anastahili na anakipata na anakitaka.
Kabisa.
Na nadhani hakupinga, sidhani kama alileta mzozo huo ndani.
Hawezi pinga, unapingaje kwanza tembo limesimama pale juu.
Bwana, dudu jeusi.
Ndio bwana, likubwa likubwa fulani hivi.
Oya, piga chini hiyo, twende kwenye nyingine. Ushanisoma. Kuna mwanamke bwana, wanasema ni Mrwanda huyo. Huyo ako trend sana na inasadikika Harmonize alivyoenda kule kupiga show, basi akakutana naye na akaishi na huyu mwanadada. Kiukweli ni mrembo, yaani kwangu mimi ni mrembo.
Kaka, kama unavyojua sifa ya Rwanda, tukienda hata kucheza nao mechi unajua vibe lao la pale juu sio poa. Huwezi toboa. Wamejaliwa kiukweli, wapo vizuri. Wapo vizuri.
Bwana, nisiwe muongo, wale wa Rwanda wamebarikiwa, wamejaliwa, wametunukiwa. Yaani in short wanatubeba East Africa, katika East Africa wanatubeba, tunaonekana East Africa tuna mapambo mazuri, basi ni wa Rwanda, wa Burundi.
Kabisa. Ndio.
Ushanisoma. Afu anakuja Tanzania bwana.
Tusijiweke mbali.
Wakenya wako mbali, ila mimi kiukweli wa Uganda sijawahi kuelewa. Lakini tuachane nao, ndugu zetu vile vile ni wa East Africa.
Haituhusu. Tutaongelea siku nyingine.
Sasa tunakuja sasa hizi pati muhimu, tunasema kuna DJ wa Harmonize anaitwa DJ7. Utasikia DJ7 Dr. Shi. Anasoma. Yaani huyu ndo mtu ambaye anamwezea Harmonize katika show zake ziwe ndani au nje ya Tanzania. Huyu anaitwa DJ7. DJ7 alikuwa akitoka kimapenzi na bibi Lina, Lina Mshepu, Lina Mitako, yani
Lina Sanga mtoto wa padri.
Lina bwana ametunukiwa umbo jamani, ametunukiwa umbo, angalau sura amelisi kwa baba, lakini kuna unajua kila mtu anapenda vitu vyake.
Hawezi toboa ukimuona.
Kuna watu wanapenda sura, lakini kuna sisi ambao tunapenda
Akikuwekea paja unamwachia Planta Media.
kuna sisi ambao tunapenda yani kama magari tunaita mishangingi au migari fulani, miprado, micruiser, yani
Mtoto fulani hivi kafungashia.
migari fulani hivi, ushanisoma, yani tunasemaga mtu na nusu, ushanisoma. Sasa Harmonize bwana, kama kawaida unavyojua, tembo hata akila nini, hata akila boga, au sio, bila kwenda kunywa maji bwana anakuwa uongo.
Akitembea lazima achoke. Bado bado sana.
Akalielewa zigo. Baada ya kulielewa zigo akaamua kujibless na kujizingatia pia. Kwa hiyo akawa kama amemzunguka za ndani kabisa, amemzunguka DJ wake bwana. Na kuna kipindi wakati kama hawakuwa sawa, kila mtu nadhani alikuwa kama anafanya mambo yake. Hata kuna baadhi ya show alikuwa haendi na DJ7.
Haendi kabisa.
Umeona? Mapenzi yanauma bwana. Hata kama unanipa pesa, unanilipa mshahara, au sio?
Yanauma bwana, yani
Sio nilie changu baba huko.
kabisa kabisa.
Tutatifuana yani, ushanisoma.
Ugomvi wake kwanza ni hata polisi yenyewe kwanza anakaa pembeni.
Piga chini. Bwana, tunakuja kwenye pati muhimu bwana. Harmonize alikuwa anasadikika akaimba nyimbo kama unamjua
Ndio. Taji.
Hoseni unamjua.
Taji.
Bwana, wengine wanamuita bibi, mwingine wanamuita sijui nani, wengine wanamuita nani, wanamuita nani.
Lakini mpaka leo anapiga gym bibi.
Basi tunamzungumzia Kajala hapa. Akawa anatoka naye kimapenzi, wakaja wakaachana, wakarudia na tena, na sasa hivi tunavyoongea wameachana tena.
Ndio.
Si unajua hiyo? Yaani alikuwa anamtaka, akampata, wakaachana, wakarudiana, na sasa hivi tunavyoongea wameachana tena.
Ndio. Eh. Eh. Ndio. Ehe. Ehe, gari amenunua, gari amenunua, kumbe ameazima bwana.
Ah, huko tusiingie, huko haituhusu.
Ehe.
Hayatuhusu.
Eh.
Shalisoma. Lakini hapo hapo pia akala mayai yake.
Eh. Watu wametifua.
Akala mayai yake. Shalisoma. Akala na mtoto mtu za ndani.
Eh.
Hatuna uhakika, hatuhusiki katika hilo.
Eh. Eh.
Ila mbea ulizwi, alikula mama na mtoto.
Eh. Eh. Eh.
Kamata tuachane naye.
Shalisoma.
Sio anajisikiaje baba wa mtoto akisikia na mama?
Babake katili, tuachane naye.
Ah, babake
Bwana. Lakini bwana, bila kusahau, baada ya kuachana
Eh.
anapiga boxer yule.
na
Mm.
Tuachane naye.
Kajala, Harmonize alikuwa anatua kule USA, au sio?
Sija katukamata, tuachane naye.
Ehe.
Babake katili,
Marekani. Alivyoenda Marekani,
Ndio
tuachane naye. Shalisoma.
nadhani katika klabu
bwana.
Lakini bwana, bila kusahau, baada ya
akakutana na mwanadada
Eh.
kuachana na
mmoja hivi, bonge
Mm.
Kajala,
moja la mwanamke, yani katika wanawake
Mm.
Harmonize alikuwa na tour kule USA, au sio?
unajua wanawake kizungu waga
Ndio.
Marekani kule. Alivyoenda Marekani, nadhani katika klabu akakutana na mwanadada mmoja hivi, bonge moja la pisi, bonge moja la mwanamke.
wamenyimwa sana viuno, ushanisoma. Lakini yule mwanadada
Yaani katika wanawake sasa wa kizungu, unajua wanawake wa kizungu waga mara nyingi wamenyimwa sana makalio.
Mm. Mama.
limejazia yani dumuna
Ndio.
Wamenyimwa sana viuno, ushanisoma.
fulani hivi, ushanisoma.
Lakini yule mwanadada yuko fit, yani kama unavyoona Nicki Minaj yule.
Basi bwana, yule mwanadada anaitwa Brianna
Toto jeupe,
Mm.
kuja akabeng naye bongo hapa,
toto la kizungu, au sio?
Kasimama.
mapenzi yao ja kumaliza mwezi sijui mwanadada alivyoondoka,
Limejazia yani dumo na fulani hivi, ushanisoma.
Eh, eh.
Basi bwana, yule mwanadada anaitwa Brianna.
yakaendelea endelea mapenzi ya distance Makonde hawezi, yaani ukae mbali mimi nikae huko,
Alikuja akabeng naye bongo hapa. Mapenzi yao ya kumaliza mwezi sijui
Arusha na dawa wapi na wapi? Mm.
basi kikanuka bwana, ushanisoma.
mwanadada alivyoondoka,
Ndio.
Baada kunuka akapiga chini, ushanisoma.
yakaendelea endelea mapenzi ya distance Makonde hawezi.
Hawezi kutoboa.
Yaani ukae mbali mimi nikae huko.
Lakini sasa
Arusha na dawa wapi na wapi?
pia
Basi kikanuka bwana, ushanisoma.
Ndio.
Baada kunuka
Eh.
alikula naye mtoto wake,
akapiga chini, ushanisoma.
Ndio.
Lakini sasa
Niambie. Ehe.
alikula mtoto wake bwana.
tunasikia
Ehe.
Hapo tunazungumzia Anjella, na
Ah.
alikula naye mtoto wake.
Anjella hata inavyosadikika pia katika chanzo cha kuondoka pale
We. Niambie.
Alikula mtoto wake bwana.
Konde Gang.
Hapo
Wacha.
Kwa hiyo ujue video sijui
tunazungumzia Anjella, na Anjella hata anavyosadikika
Ah.
imetengenezwa mradi kuharibu tu, lakini Harmonize alimpa ujauzito
pia katika chanzo cha kuondoka pale Konde Gang
Kajala ndo
Eh.
pale, ujue hizi vitu vingine sio snitch sio
kipindi cha hapa kati
Mm.
vimetengenezwa mradi kuharibu tu, lakini za ndani kabisa nasikia
Mm, mm, mm. Mm.
Lile ndio ilikuwa ishagalambuka, wakaja wakaweka sawa, Kajala akaenda
Harmonize alimpa ujauzito bwana. Umeona, na Kajala ndo alimfukuza pale. Kuna kipindi cha hapa kati ulisikia wameachana,
Ah.
na hata wale
afu kama siku mbili tu wakaposti
Yeah.
pia
wako pamoja.
Eh, ah, mama anawafyeka.
yani wako wanakaa kimya, yani wao
Ehe, ile ndo ilikuwa ishagalambuka pale. Lakini wakaja kaeka sawa, Kajala
Eh. Ndio.
kwa hiyo za ndani kabisa pia wanasadikika pia
akaenda akamfukuza, shanisoma.
Eh, eh.
Na hata wale kina Killy Cheed walifukuzwa pia kwa sababu
hiyo habari nimeitoa jana kwa Juma Lokole, sema leo
Mm.
yani alikuwa wanajua afu wamekaa kimya, yani wao
saa 6 kamili
Ah.
wanajua zile.
Ndio.
ya
Kwa hiyo za ndani
Eh.
full package
kabisa pia
Eh.
ya story yote kuhusu Harmonize, kwa sababu Juma Lokole kama unavyomjua yuko
wanavyosadikika pia ujauzito umeharibika. Hiyo habari nimeitoa jana kwa Juma Lokole.
Ah.
Amesema leo saa 6 kamili
na Harmonize
Ndio.
ya mchana
alivyorudiana na Kajala wakablokiana,
We.
ataachia full package ya
lakini walivyoachana
Eh.
story yote kuhusu Harmonize, kwa sababu
Kajala na Juma Lokole wameunblokiana, wanaendelea kupiga story.
Ndio.
Kwa udaku wote, kama unakumbuka ile kipindi cha kwanza
Juma Lokole kama unavyomjua yuko karibu sana na Kajala na ameongea naye, na Harmonize
Eh. Eh.
mataa, uliona Juma Lokole na Kajala
alivyorudiana na Kajala
Eh.
yuko kwenye gari akatoa udaku wote
wakablokiana, lakini
Kabisa.
akaja kutumwagia, na hii hapa
walivyoachana
Mm.
pia vile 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 kabisa.
Kajala na Juma Lokole wameunblokiana,
Basi
Eh.
wanaendelea kupiga story. Kwa udaku wote.
Kama kawaida show ile ile.
tunarudi pale pale,
Kama unakumbuka ile kipindi cha kwanza
Eh.
tusubirie hapa hapa
Ndio.
washatazi mataa,
tupate habari za Juma Lokole, na
Mm.
uliona Juma Lokole na Kajala yupo kwenye gari akapewa udaku wote akaja kutumwagia,
sisi kama Planta Media pamoja na One Touch tutakusogezea habari
Ndio.
na hii hapa pia
hizi
Eh, za ndani kabisa.
vile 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 kabisa. Basi
hapa.
tunarudi pale pale, tusubirie hapa hapa tupate habari za Juma Lokole, na sisi kama Planta Media pamoja na
Ehe. Ehe. Ndio.
Ili tu
One Touch tutakusogezea
Oha.
tunapoposti habari yetu yote ya kijanja, wewe ndio unakuwa wa
habari hizi
Ehe.
kwanza kabisa kupata.
hapa hapa, yani
Kikubwa tu usisahau kubonyeza alama ya kengele na kusubscribe chaneli zako hizi pendwa Planta Media na One Touch.
Ushanisoma, yani kwamba yani unapata habari hizi nyeti za ndani na wewe ndio unakuwa wa kwanza. Sisi bwana, kazi yetu
ili tu
Ehe.
sisi
Ehe.
tunapoposti habari yetu yote ya kijanja, wewe ndio
ni kukufikishia wewe habari. Kwa hiyo udhamini
Ehe.
unakuwa wa kwanza kabisa
sisi na udhamana wetu sisi
Mm.
kupata habari hizi.
ni kushinda huko.
Ehe.
Ushanisoma, yani kwamba
Najua una kazi nyingi, una mambo mengi,
Exclusive kabisa. Eh.
yani unapata habari hizi
basi kazi yako wewe
Ehe.
nyeti za ndani na wewe ndio unakuwa wa kwanza.
kubonyeza tu alama nyekundu andika subscribe, ili
Sisi bwana, kazi yetu sisi
Ehe.
sisi sasa tushinde
Ehe.
ni kukufikishia wewe habari.
huko, tukutafutie, tukupakulie, tukupikie.
Kwa hiyo udhamini wetu sisi na udhamana wetu sisi ni
Kazi yako wewe uje kula
Ehe.
kushinda huko.
tukikubwagia tu pale pap, kwa muda wako
Najua una kazi nyingi, una mambo
Ndio.
utapata taarifa.
mengi, basi kazi yako
Ehe.
Ushanisoma,
wewe
Eh.
basi wewe kazi yako kubonyeza
ni kubonyeza tu alama nyekundu andiko subscribe, ili
Mm.
kusikiliza.
sisi sasa
Mhm.
Ushanisoma, maana yake sisi
tushinde huko, tukutafutie,
Mm.
tunakosha kutafutia, kazi yako ni kumeza tu, maana yake wewe
tukupakulie, tukupikie. Kazi
Ndio.
upate habari zote za hapa mjini.
yako wewe uje kula, tukikubwagia tu pale pap,
Ushanisoma.
Eh.
kwa muda wako utapopata taarifa.
Ndio.
Ushanisoma?
Basi kwa mashabiki zetu wote, tupende tu kuwajuza kwamba
Basi wewe tu pa kazi yako bonyeza na kutusikiliza.
Ndio kabisa.
Ushanisoma? Maana yake sisi tunakosha kutafutia, kazi yako ni kumeza tu, maana yake
Kumeza tu.
hutakiwi kukosa au
wewe upate habari zote za hapa mjini.
Eh, kijiweni
Ushanisoma?
kuwa mbali
usinune, usikae mdomo wazi utanuka.
Basi kwa mashabiki zetu wote, tupende tu kuwajuza
Aha.
kusubscribe kisha utagusa kengele.
kwamba
Hii inakusaidia wewe kipindi tu tunapopost unapata habari na pia Usisahau kutuambia unatusikiliza na unatupata kabisa live kutokea mkoa gani Tanzania ama uko nje ya Tanzania.
hutakiwi kukosa au Kuwa mbali na chaneli zako hizi mbili, anazungumzia Planta Media pamoja na One Touch, kukubonyeza alama nyekundu unaandika subscribe chini ya video hii, kisha utagusa kengele. Hii inakusaidia wewe kipindi tu tunapoposti unapata habari kwa wakati.
Maana tuna watu wengi sana kutoka Qatar, huko kombe la dunia, kutoka Oman, kutoka Kenya, kutoka Uganda, Rwanda, Burundi, South Africa na nchi yoyote ambayo wewe uko sasa hivi, Saudi Arabia, tunazungumzia yani nchi zote, utakuwa unatujuza sisi kwamba oya nawapata Planta Media na One Touch hapo, niko zangu Saudi Arabia.
Na pia usisahau kutuambia unatusikiliza na utatupata kabisa live kutokea mkoa gani hapa Tanzania ama uko nje ya Tanzania, maana tuna watu wengi sana kutoka Qatar, huko kombe la dunia, kutoka Oman, kutoka Kenya, kutoka Uganda, Rwanda, Burundi, South Africa na nchi yoyote ambayo wewe upo sasa hivi, Saudi Arabia, tunazungumzia yani nchi zote, utakuwa unatujuza sisi kwamba oya nawapata Planta Media na One Touch hapo, niko zangu Saudi Arabia, ushalisoma.
Ushanisoma. Na pia ukitaka kupiga shout zote utatupata Media ni WhatsApp peke yake kwa 0788079426 na One Touch pia utapata kwa namba ya WhatsApp
Na pia
Inakuwa unyama sana.
namba ni 0789 43 41.
ukitaka kutugia shout zote utatupata as Planta Media, ni hii ni WhatsApp peke yake kwa 0688 07 9426 na One Touch pia
Hiyo ni kwa WhatsApp tu. Upe shout out bwana, tuambie nawafuatilia kinoma noma. Bwana, kechi na sisi, kuwa na sisi pia
Ehe, utapata kwa namba ya WhatsApp, namba ni 078935 43 41.
hapa ni mimi na
Hiyo ni kwa WhatsApp tu.
tupe shout bwana, tuambie na wafuatilia kinoma noma bwana, kechi na sisi, kuwa na sisi, be updated.